Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya hawa bwana ni baada ya kumuandama Harmonize bwana, sasa hivi tunajionea kabisa kwamba ni dhahiri shahiri mambo kumbe yalikuwa hata hayakuwa mazuri kati yao. Ni kwamba tumezoea kuona kwamba mameneja wa Diamond Platnumz wakiwa wanamuandama msanii Harmonize Konde Boy, ikiwemo kuanzisha listi na kumweka Harmonize wa mwisho na vitu vingine kama hivyo, kumsema vibaya au kutupa mafumbo kwenda kwake, kukandia kazi yake, management yake pamoja na lebo yake kwa ujumla. Lakini kumbe bwana pale kwao pia kulikuwa kuna vuguvugu baina yao wenyewe kwa wenyewe, yani mameneja wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Babu Tale pamoja na Sallam SK. Babu Tale ni mmoja kati ya mameneja ambao wakongwe, ni mameneja wakongwe sana hapa Tanzania. Nadhani unakumbuka Babu Tale amemanage Tip Top na wasanii wake wale wakina Tunda Mani, wakina Madi na wengine kibao, wasanii wa Tip Top wote wale walikuwa managed chini ya Babu Tale. Na pia vile vile kuna meneja mwingine ambaye ni Said Fella ambaye alikuwa na manage upande wa TMK kwa ujumla. Lakini ukirudi huku kwa upande wa wakina Babu Tale ni kwamba Babu Tale bwana ni mmoja kati ya mameneja ambao wameshawahi kumanage wasanii ambao wamekuwa very successful sana hapa Bongo. Kama unakumbuka vizuri au kama ulikuwa hujui, ni kwamba Babu Tale alikuwa meneja mpaka wa Mr Nice, mmoja kati ya wasanii ambao walitrend, walihit kweli kweli hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba baada ya Babu Tale kuwa mmoja kati ya mameneja wakubwa, akawa anafanya kazi pia na Diamond Platnumz kwa muda mrefu, yani tokea kitambo Babu Tale alikuwa anafanya kazi na Diamond Platnumz. Sasa baada ya hayo yote kutokea sasa ni kwamba baada ya hayo yote kutokea bwana, tumekuja kuona kitu ambacho Diamond katika historia ya Diamond Platnumz katika mziki wake bwana ni kwamba alifanya kazi na Babu Tale na Said Fella kwa muda mrefu sana, lakini baada ya Diamond kuanza kuonyesha mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu of course Diamond ameachia hit song nyingi sana tokea kipindi kile cha Nitarejea, Tandale, Mbagala na hit song nyingine kibao, lakini hajawahi kufanya kitu ambacho ni tokea alivyoanza kuhiti worldwide bwana au Afrika nzima, yani internationally, kimataifa zaidi, ni baada ya Sallam SK kuingia katika crew ya management ya Diamond Platnumz. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond alikuwa anamenejiwa na Babu Tale kipindi chote hicho pamoja na Said Fella, lakini baada ya muda ulivyozidi kwenda ni kwamba akaja akatoaga My Number One, kama nakumbuka ilikuwa ni ndo video ambayo alifanya na Ogopa Videos kutoka Kenya, ambayo alienda kushoot ile video South Africa. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana, video nayo pia ilikuwa ni kali to the maximum. Na kipindi hicho ni kwamba Diamond alikuwa na date na Wema Sepetu, kitu ambacho ilikuwa ni bonge moja la story hapa Bongo, na enzi hizo ilikuwa ni issue za magazeti zaidi, yani magazeti alikuwa anamzungumza jamaa kupitiliza. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Diamond ndo akapata meneja ambaye ana uwezo wa kuzungumza vizuri Kiingereza ambaye ni Sallam SK. Sasa hapo ndipo Sallam SK alipokuwa introduced katika crew ya Wasafi Management pale, na mwisho wa siku bwana ni kwamba mambo ya Diamond ndio yakawa hapo ndo kawa mwanzo wa Diamond kuhiti kimataifa baada ya kufanikisha lile swala zima la collab na Davido, ikawa wakatoa ile My Number One remix, na hapo ndipo Diamond bwana akawa nominated katika tunzo nyingi tu hapa Afrika, akawa anajulikana, akapiga collab nyingi sana na Nigeria na watu wengine kutoka nchi tofauti tofauti hapa Afrika. So Sallam SK alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, hususan kwa upande wa kimataifa zaidi, na yule pale ndio maana watu wanajua kabisa kwamba pale Wasafi bwana international manager wa Diamond Platnumz ni Sallam SK. Sasa hiyo ndo issue ambayo ilitokea. Sasa wakati Sallam SK bwana alivyojiunga pale Wasafi ni kwamba kumbe watu walikuwa hawajui ni kwamba alikuwa anachukiwa na Babu Tale, meneja wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz alikuwa anamchukia bwana Sallam SK, na hilo amefunguka yeye mwenyewe Sallam SK kupitia posti ambayo ameiposti hivi karibuni tu kupitia kurasa wake wa Instagram, ambapo ameweka picha akiwa yuko na Babu Tale na akagusia akadokeza kuhusiana na swala hilo kwamba yeye alikuwa anachukiwa na Babu Tale. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Sallam SK ameposti picha akiwa amesimama na Babu Tale, alafu akaweka pale chini caption ambayo inasomeka kwamba "This dude used to hate me for no reason, but now he is my right hand and I'm his right hand. To make the story short, life has no plan, just live it." Afa akamtagi pale Babu Tale akiwa anamaanisha kwamba hapa ameandika kwamba "This dude used to hate me for no reason, but now he's my right hand and I'm his right hand.
To make story short, life has no plan, just live it. Akiwa anamaanisha kwamba, na kutafsiria sasa kwa lugha ya Kiswahili nyepesi kabisa hapa, bwana Sallam SK alikuwa anamaanisha kwamba huyu jamaa alikuwa ananichukia sana bila sababu yoyote, lakini sasa hivi yeye ni kama mkono wangu wa kulia na mimi pia ni kama mkono wake wa kulia. Kufanya story iwe fupi ni kwamba maisha hayana plani, wewe ishi tu. Hicho ndo kitu ambacho Sallam SK alichokisema. Sasa hii bwana ameelezea tu hapo, nadhani utakuwa umeshaelewa kwamba ameweka wazi kwamba Babu Tale alikuwa anamchukia Sallam SK bila sababu hapo zamani. Sasa Babu Tale, hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, ambapo kuna page hapa imepost ameandika kwamba Babu Tale alikuwa ananichukia, Sallam SK afunguka hivyo. Sasa hapo ameandika kabisa kwamba bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa meneja wa msanii Diamond Platnumz Sallam SK amesema kuwa kipindi cha nyuma meneja mwenzie Babu Tale alikuwa anamchukia bila sababu yoyote, lakini kwa sasa ndio mtu wake wa karibu. Ameandika hivyo Sallam SK kwamba huyu jamaa alikuwa ananichukia bila sababu, lakini sasa hivi ni mkono wangu wa kulia na mimi ni mkono wake wa kulia. Maisha hayana mipango, wewe ishi tu. Sallam SK aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimeibua hisia za watu wengi sana, na watu wamekuja kuweka comment zao kuhusiana na swala hilo kwamba kumbe mpaka pale mameneja hapo zamani walikuwa wanachukiana. Yani Babu Tale alikuwa anamchukia Sallam SK na Sallam SK baada tu ya Sallam SK kuingia katika crew ya management ya Diamond Platnumz. Sasa hapa bwana, tukitazama na sasa hivi of course ukizungumzia issue ya Sallam SK na Babu Tale bwana, ni watu wa karibu sana, hiyo yani no doubt. Hawa bwana ni watu wa karibu mno. Yani Sallam SK na Babu Tale ni watu wa karibu karibu sana. Na hii bwana itakudhihirishia utajidhihirishia hilo kwa hata business ventures ambazo amekuwa akizifanya. Ni kwamba Babu Tale yeye Babu Tale pamoja na Sallam SK wameanzisha media Dizzim, wameanzisha radio Dizzim Online, wameanzisha pia ambayo iko Morogoro kule. Wote hawa ni watu wa Morogoro by the way. Sallam SK ni mtu wa Kidodi, the same thing applies pia Babu Tale naye pia ni mtu wa Morogoro huko huko. Sasa wameanzisha media kibao, wanafanya business pamoja. Sasa hivi wamekuwa ni watu wa karibu sana, wamekuwa kama partner na wanashirikiana kwa kila kitu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, hiko Kiingereza hamo atakiiba sasa hivi, tutamsikia anawaita watu dude. Nimekaa pale nitaona. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Chichi Bella amesema kwamba kiukweli hakunaga urafiki wa hivyo. Unafiki tu hapo, wananafikiana tu, wanachekeana usoni, moyoni kila mtu ana la kwake. Mbona tutaona mengi. Okay, kuna mtu mwingine amesema kiukweli miti ya matunda, anasema kwamba miti ya matunda ya muda mfupi, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli wiki hii naona ajali za wasanii. Okay, huyu amekuja kuongelea kitu kingine. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba huyu anaitwa Maquality OG dot amesema kwamba mimi naona ni zeshen tu. Okay, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.